Mbowe ameandika, nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa Chadema uliohitimishwa leo Januari 22 Januari 2025 na mpongeza Bwana Tundu Lissu, Mheshimiwa Lissu na wenzake kwa kuaminiwa katika jukumu la uongozi wa chama hicho. Hivyo tukimnukuu alisema kwamba anawatakia kila laheri katika kuipeleka mbele chama chetu. Hiyo ni baada ya andiko hilo, naye bila kusahau John Heche akaweza kumjibu akasema, asante sana mwenyekiti, umetujengea na kutuletea, umeonesha demokrasia kwa uongozi na timu kusimamia uchaguzi wa wazi, huru na haki. Historia ya Tanzania itakumbuka kama mtu aliyejenga demokrasia na kuleta mageuzi makubwa kwenye nchi na chama chetu. Okay, naam, hiyo ni kauli ya Bwana Mbowe alivyokuwa akiweza kumpongeza Tundu Lissu katika kupata hicho cheo cha kuwa mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Tukisalia hapo hapo bila kusahau nao ACT Wazalendo, ACT Wazalendo nao wasema kwamba Wizara ya Elimu iache kuwatumia wanafunzi katika shughuli za kisiasa muda wa masomo, kwani ni kinyume na miongozo ya elimu na mafunzo ya amali. Na taarifa hiyo iliyotolewa Januari 24, 2025 imesema kuna taarifa za walimu kulazimisha kuwatoa wanafunzi madarasani ili kushiriki katika shughuli za kisiasa pamoja na mapokezi na mikutano na makongamano ya Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo linawakosesha haki yao ya elimu na kuathiri ufaulu wao. Aidha, taarifa hiyo imeitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Awali kutoa mwongozo mahususi kwa wanafunzi kushiriki katika shughuli za kisiasa ikiwa wanahisi miongozo iliyopo imepitwa na wakati na kama sasa wanaona ipo haja ya kuwatumia wanafunzi hao katika shughuli za kisiasa. Okay, naam, hicho ni chama cha ACT Wazalendo kimeweza kusema kwamba wanafunzi wasiweze kutumiwa katika mambo ya kisiasa. Na tukielekea katika elimu, hiyo ni HESLB yasema shilingi milioni 623.2 zimetumika kwa wanufaika wa Samia Scholarship. Hiyo ni bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu HESLB imesema wanafunzi 80 wa shahada za uzamili katika taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela NMAIST ambao wamedhaminiwa katika programu za sayansi na ubunifu wamepangiwa ruzuku zenye thamani ya shilingi milioni 623.2 kupitia Samia Scholarship. Hivyo HESLB imesema wanafunzi walioomba fursa hizo wanashauriwa kuangalia taarifa zao kupitia akaunti walizoombea SIPA na wanatakiwa kujisajili kwenye mfumo wa mikopo wa kidigitali yani DIDIS kupitia kwa maafisa wa HESLB katika chuo cha NMAIST. Ikumbuke Januari 20, 2025 wadau walidai kuwa licha ya chuo kufunguliwa Januari 13, 2025 na majina yao kupitishwa kwenye risiti, wanufaika Hakukuwa na maelekezo yoyote wala fedha za ufadhili. Mgonjwa huyo ni kati ya wawili waliobainika kuwa na ugonjwa huo wilayani humo, ambapo kimeweza kumnukuu mkurugenzi wa kinga wa Wizara ya Afya Dr. Ntuli Kapologwe aliyesema kuwa kifo hicho kilitokea Jumanne ya Januari 21, 2025. Aidha, mganga mkuu wa serikali Dr. Grace Magembe ambaye yupo Biharamulo amesema elimu inaendelea kutolewa na kusisitiza watu kupunguza migusano isiyokuwa na lazima. Pia ametoa wito kwa wananchi kuripoti katika kituo cha afya wanapoona dalili za ugonjwa huo. Okay, na hizo ni tahadhari ambazo zinaweza kutolewa kwa mgonjwa ambaye huyo wa Marburg ameweza kufariki dunia kule Biharamulo. Okay, nam bila kusahau kule nako Ruvuma, wananchi wa kijiji cha Mlamiwa na Mtapwende wamerejesha fulana na fedha walizopewa na wawakilishi wa mbunge wao wa jimbo la Namtumbo Vita Rashidi Kawawa, wakieleza hawawezi kupokea wakati huduma za kijamii ni duni, ikiwemo barabara na maji. Hayo yametokea kwenye kikao cha wasaidizi wa mbunge huyo Januari 17, 2025 katika kijiji cha Mlalawima kumrazi, katika kata ya Msisimama na kilichohudhuriwa na watendaji wa vijiji, ambapo wamedai madarasa ni machache, wakitoa mfano mwaka 2024 kuna wanafunzi walifanya mitihani wakiwa chini ya mti. Hivyo jitihada za Ngosha TV zimeweza kuwasiliana na mbunge Kawawa kuhusu swala hilo, bado zinaendelea. Okay, nam hiyo ni katika dondoo za habari ambazo zimetufikia ndani ya wiki hii katika kuweza kuchambua yale ambayo yameweza kutokea. Maana kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania, hususan asubuhi na mapema kabisa mubashara unaweza kupata vile vichwa vya habari ambavyo katika kutapata zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania, tukikufungulia vipindi vyetu vingine ambavyo tunaweza kukujuza na aidha katika zile taarifa ambazo yaliweza kujiri hapa nchini Tanzania na nje mwa nchi wa Tanzania. Basi nikutakia weekend njema na iliyopendeza. Asanteni sana.